J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwa kipekee kabisa ningependa nitoe shukrani zangu kwa wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili la jambo la nchi, kwa maana ya kuhamasisha makampuni na wadau mbalimbali kununua tiketi kwa ajili ya Watanzania wengine kuja kushuhudia mchezo wa siku ya kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania na timu ya taifa ya Uganda. Ni jambo kubwa sana limefanyika, mnaweza mkaliona kwa picha ya kawaida, lakini kwenye picha kubwa yenye maana ya tafsiri ya uzalendo, hili ni jambo kubwa kabisa limefanyika kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu. Zimeshatokea nyakati hapa watu wakaenda uwanjani bure, lakini safari hii Watanzania wenyewe tumenunuliana tiketi. Mwenye kidogo amemnunulia mwenzake, mwenye kubwa amenunulia mwenzake. Ni kwa mara ya kwanza pengine tumeonyesha uzalendo wa nchi yetu kwenye kuiunga mkono timu yetu, uwanja uende kujaa na watu washangilie. Kwa ombi langu la kwanza kwa mashabiki ambao Mwenyezi Mungu anatuamsha salama siku ya kesho, jamani, ni jambo la nchi, na tumekuwa tukirudia mara kwa mara kuwaambia kwamba kumfunga Uganda siku ya Jumanne kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza hakumuhitaji Simon Msuva peke yake. Ile mechi ya juzi dua zetu zilikuwa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini kwenye mchezo huu wa siku ya kesho tunatakiwa tufike kwa wingi Benjamin Mkapa. Zaidi ya 90% hapa tiketi zimeshanunuliwa. Kwa hiyo ni sisi wa Tanzania kesho kufuata utaratibu ambao TFF watautangaza hapa kupata tiketi zetu, twende kwa wingi Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu. Hakuna timu nyingine ya kujivunia nao kama taifa ukiondoa Taifa Stars. Kila Mtanzania hii ndio timu yake ya kujivunia. Ndio taifa lako, ndio timu yako, ndio nchi yako. Ikifanya vizuri Taifa Stars, maana yake heshima ya nchi inapokuja inakukuta na wewe. Kwa hiyo niwaombe sana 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 mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, lakini na wadau wengine ambao wana mahaba na taifa lao. Kesho, narudia tena, itakuwa jambo la aibu kama tiketi zipo alafu watu wakawa hamna uwanja wa Benjamin Mkapa. Kesho tujitokeze kwa wingi, twende tukaishangilie timu yetu, na naamini inshallah tutapata matokeo mazuri. Kwa wachezaji, nafikiri tulizungumza nao kwenye press ya kwanza na wote mliona hao walikuwa committed kwenye kutafuta alama tatu kwa ajili ya nchi. Wote wanafuatilia saa hizi press kama hizi, wanaangalia hamasa ambayo inafanyika na wanajua kiasi gani Watanzania wanataka pointi tatu. Kwa hiyo ni watie moyo wachezaji wetu na niwaombe shughuli ambayo tumeifanya pale Uganda, kule Misri tucheza na Uganda, ni shughuli nzuri kupata alama tatu, lakini umuhimu wa zile alama utaonekana tukifunga mahesabu kwenye kundi letu. Na hayo mahesabu ya kuyafunga lazima tuwe na pointi ambazo zitatuhakikishia si tiketi ya kwenda AFCON. Kwa hiyo tuwaambie wachezaji wetu kesho ni siku nyingine tena ya kubeba bendera ya taifa kwenda kupambana. Naamini watajaa watu 60,000 pale. Sasa ni jukumu lenu kwenda kuipambania taifa. Mara ya mwisho watu wamejaa pale na Uganda alichukua tatu. Kwa hiyo kesho inshallah watu wakijaa tukajitoe. Tucheze tukijua kabisa nyuma yetu kuna mamilioni ya Watanzania ambao wanaipenda hii timu, wanaipenda nchi yao na wanawaamini wachezaji wetu kwenye kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa kumalizia, kesho ni sikukuu ya Watanzania kimpira, ni siku ambayo wote tunatakiwa tufike Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu, na inshallah tukifika wengi tukiombea dua timu yetu tutapata matokeo mazuri inshallah. Asante.
Alo zimekuwa nyingi.
Tumalizie, tumalizie, tumalizie Ahmed.
Bana, kuna nitoe idadi kwa mpaka sasa tumekusanya tiketi 9545.
Ukijumlisha na zile 42,000 ambazo zilishakusanywa huko mwanzo, jumla tuna tiketi 51,545. Kwa hiyo nature ya Benjamin Mkapa capacity yake full ni watu 60,000, lakini mara nyingi kiusalama huwa ni watu 55 mpaka 58. Kwa hiyo mpaka hapa ninachoweza kusema ni kwamba Benjamin Mkapa tayari imeshajaa. Ndimbo bwana mwandikie namba ili atume tiketi zetu. Anaitwa Selemani Awadi kutoka Matunda Chunya. Yeye ametoa tiketi 20. Kwa hiyo anaomba namna ya kutuma. Kwa hiyo mpe namba hapo atutumie kutoka Matunda Chunya, mbali kinoma kaka.
Shena.
Ah, shafika huko. Simba Sports ilinipeleka kwenda kuzindua tawi.
Tawi.
Bana,
Kwa kimsingi uwanja umejaa.
Benjamin Mkapa imejaa watu 51,000. Hawa ni wa tiketi, kwa bado wale wa kualikwa na bado wale ambao watanunuliwa tiketi kutoka kwenye makampuni yao. Kwa hiyo uhakika 100% tuko hapa hii leo tunatangaza kwamba Benjamin Mkapa imeshajaa. Tiketi zipo zinawasubiri watu. Kuna nyakati huwa watu hakuna, alafu tiketi zipo zinasubiri watu waje wazinunue. Lakini this time around tiketi zimeshanunuliwa zinawasubiri watu waje waingie uwanjani. Kwa mimi nitoe rai kwa Watanzania, kesho tunadaiwa muda tu. Mara nyingi kwenye mechi huwa tunadaiwa muda na fedha. Sasa la fedha, TFF kwa kushirikiana na wadau wake tumepambana kuhakikisha kwamba tunalimaliza. Tumeshakusanya tiketi 51,000. Maana yake tunahitaji Watanzania 51,000 waje bure, tuwape tiketi waje Benjamin Mkapa. Mechi ya kesho inatuhitaji sana sisi wa Tanzania. Kila Mtanzania afahamu ya kwamba mechi ya kesho ni muhimu kwa ajili ya kwenda kumaliza kazi. Na kimsingi kazi hatujamaliza. Kama tukiruhusu Uganda atufunge hapa, manake ni kwamba kundi linaanza upya kwa sisi na Uganda. Na ili tusimpe hiyo nafasi, manake ni kwamba inabidi tummalize mapema. Tayari tumechukua tatu nyumbani kwake, bado tatu za hapa nyumbani. Tatu za kule ndio zilikuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni mbali, ni ugenini, mchango wetu ulikuwa ni dua tu. Lakini hapa Dar es Salaam mchango wetu ni dua pamoja na kelele. Tuwashukuru sana mashabiki wa Tanzania wachache ambao wajitokeza katika uwanja wa Ismailia, waliweza kushangilia mwanzo mwisho. Sasa wale walikuwa wachache, around 100 hivi. Sipati picha tukiwa mashabiki 60,000 Benjamin Mkapa anakwenda kuwaje. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba wamekuja katika nchi ya watu. Twendeni tukaoneshe Uganda ya kwamba hili sio taifa la kulizoea zoea. Wameshatufunga sana, wameshatutia sana unyonge. Unyonge mbele ya Uganda umekwisha. Twendeni kesho Benjamin Mkapa, twende tukampelekee pumzi ya moto, tuchukue alama tatu, tujumlishe na zile AFCON hapa hii. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, hili ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kila Mtanzania ana wajibu wa kufanya chochote Tanzania tushinde kesho. Kama ambavyo tumekuwa tukisaidia vilabu vyetu, muda huu tunakwenda kuisaidia kwa pamoja nchi yetu ya Tanzania iende AFCON. Na amesema hapa Ali, ushindi wa Tanzania ni ushindi wako, ni ushindi wa kila Mtanzania. Kwa wale ambao wanasafiri, ukiwa taifa lako lina nguvu kisoka, ukifika airport, oh Tanzania, okay, lazima wakupe heshima yako. Lakini kama kazi yenu ni kufungwa fungwa tu, wanakuona kama mzurulaji tu, wanakugongea haraka haraka upite, hata story na wewe hawakupigishi. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kesho ni siku ngumu, tunafahamu ni siku ya kazi, Ramadhani, lakini kwa siku moja haiwezi kukuharibia shughuli zako. Njoo Benjamin Mkapa, twende tukaipe support timu yetu ya Tanzania, tuhakikishe tunakwenda AFCON. Asanteni sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715.
210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.